Ninakusalimu mpenzi mtazamaji, popote ulipo, ujambo. Karibu tena kwenye mwendelezo wa mazungumzo yetu kutoka taifa letu la Kenya. Mimi ni Mr. Eagle Ezra, nikope lako sikio tuweze kusonga mbele kwa utaratibu. Mimi ndiye jicho lenu la tatu la kuweza kumulika yale ambayo yanaendelea. Kampani ya Adani Farms Group kutoka upande wa India ambayo William Ruto aliweza kupea ama aliweza kuikodishia JKIA kwa miaka 30 imeweza kutishia kuwachukua Wakenya mahakamani kwa kuweza kuandamana na kupinga wasipewe kitu ambacho kinaitwa JKIA, na baada ya Wakenya kuweza kufichua kwamba Adani iliweza kuhongana mabilioni fulani kuelekea kwake Kipchumba Murkomen, ndiposa wakaweza kupewa contract ya kuunda JKIA, wakapewa contract ya kuunda bandari ya Mombasa, Mombasa Port, wakapewa contract ya kujenga nguvu za umeme za Ketraco na KenGen, na wakapewa usimamizi wa Social Health Insurance Fund. Unajua kampuni ya Adani imeweza kuchukua Kenya by the way. Sasa hivi tutakuwa tunaongozwa na Wahindi. Just imagine a critical Jomo Kenyatta International Airport will be under the Adani Farms Group. Just imagine the busiest port, Mombasa Port, will be headed and will be under the control of Indians, the Adani Farms Group. The KenGen and Ketraco zenye zinatusambazia nguvu za umeme zitakuwa zinasimamiwa na Adani. The Social Health Insurance Fund ambayo tunalazimishwa na William Ruto tuweze kubadilisha kwenda pale itakuwa inasimamiwa na Adani. Wakenya wakijaribu kuzungumza kwamba Adani ni corrupt, wanatishiwa kuchukuliwa mahakamani. Tuko na uhuru wa kuzungumza kweli? I'm seeing the possibility that this is not Adani, this is William Ruto who is forcing the Adani to sell threats to Kenyans. Because tunaambiwa hivi, Adani Group threatens legal actions after bribery allegations go viral. Eti kwamba wametishia Wakenya watatuchukulia hatua kwa kuweza kusema kwamba waliweza kuhongana ndiposa wakapewa kandarasi ya kuunda JKIA. Where is the lie? Where is the lie? Si Kipchumba Murkomen alipatikana akiwa upande wa Dubai na bwana Isiti Shail ama Sail wakiwa upande wa Dubai na alipewa pesa, money exchanged. Sasa wameweza kupatwa na ukweli umesemwa, wanataka kulia wakitishia Wakenya. Taarifa hizo zikaendelea kusema kwamba Adani Group on Monday date 16th September 2024 sent out a warning following reports of false statements involving bribery allegations in the ongoing Jomo Kenyatta International Airport takeover discussions that went viral. The company, which is tipped to run operations at the airport, termed the reports that were released denouncing the bribery allegations as false and noted that those spreading the information about the purported bribery were acting maliciously without any basis. The company maintained that it was yet to issue any statement. The company, as a result, threatened to take Legal actions against those spreading false information about Adani. Unasikia? So wameweza kututishia sisi wa Kenya baada ya kuweza kuwa expose kwamba Bwana Ruto kuna biashara ambazo wanafanya na Adani hapa, biashara ambazo si nzuri. Just imagine selling a critical Jomo Kenyatta International Airport to Adani. Does it mean that there were no other companies zenye zingesimamia JKIA maybe ziweze kujenga other than Adani? Adani the corrupt company. Ladies and gentlemen, kitu ambacho wanasema eti kwamba watachukulia Wakenya adhabu kali. Mnakumbuka senator wa kaunti ya Kisii Richard Momoima Onyonka, kipindi ambapo waziri wa uchukuzi Davis Chirchir aliweza kufika kwenye kamati ya seneti ya transport, ukipenda kwa lugha ya Kiswahili uchukuzi. Mr. CS Chirchir aliweza kufichua taarifa ambazo ni nzito kwamba Kipchumba Murkomen aliweza kupewa hongo na Adani, ndiposa Adani iweze kupewa contract hapa nchini kama vile kusimamia Mombasa Port ama ukipenda bandari ya Mombasa, kama vile kusimamia JKIA, kama vile kusimamia Ketraco, kama vile kusimamia KenGen na kama vile kusimamia Social Health Insurance Fund. Momoima Onyonka last week on Friday had this to say.
Chair, I will start with asking the CS, do you know somebody called Jayesh Saini?
Yes, I do.
Thank you. How do you know him?
I think it's in the health industry.
Thank you.
Yeah.
Would I be wrong to say that Mr. Saini is the agent of Adani in Kenya? The answer is yes or no. It's up to you.
I'm not aware.
You're not aware. Are you also aware that meetings that took place in Dubai where this deal was being discussed, Mr. Jayesh Saini was sitting in that meeting with individuals from the Kenyan government, and I will state here that the person who met Mr. Jayesh Saini in Dubai was Honorable Murkomen when he was a minister in the position you are in.
I am not aware.
Without having evidence that I can prove, but I think it's important that I make the statement that in that meeting that money exchanged hands. And Chair, later on, I believe as we continue, these details should be presented to this House.
Sasa hayo maneno ya Seneta Onyonka ndiyo wanasema eti kwamba watachukulia hatua. Wachukulie nani hatua? Baada ya Wakenya kuweza kuambiwa ukweli kwamba utawala wa Bwana Ruto uliweza kuhongwa ndiposa Adani iweze kupewa contract. Sasa wanataka kujifanya wao watatuchukua mahakamani. Si wachukue Wakenya wote basi. I'm suspecting this is not Adani. This is William Ruto who is now trying to use Adani's name to threaten Kenyans. Tunajua William Ruto vizuri, anapenda sana kutishia wale watu ambao wanaenda against na his stand. Mfano, angalia huyu jaji wa mahakama ya juu, High Court, Lawrence Mugambi. Si hii leo ameweza kunyang'anywa maafisa wa polisi baada ya kuweza kumfunga kifungo cha miezi 6 Acting Inspector General Gilbert Masengeli. Unatishiwa kwa sababu unafanya kazi yako mzuri vizuri. Ona sasa Wakenya tunatishiwa eti kwamba tutachukuliwa hatua kipindi ambapo tunajaribu kuwaelezea wananchi who are the real Adani Group. Huh? Adani Group, they are corrupt company. Mfano, waliweza kufukuzwa Sri Lanka because of corruption. Corruption. They looted Sri Lanka up to zero. That Adani looted Bangladesh badly. Waliweza kupewa waweze kujenga transmission lines of electricity upande wa Adani, yani upande wa Bangladesh. Wakawaongezea wananchi wa Bangladesh tokens, wakawaongezea pesa za token. So hata wewe usije ukashangaa kipindi ambapo Adani itaweza kupewa KenGen na Ketraco tuweze kuongezewa nguvu za umeme. Token sasa itapanda, trust me. Bangladesh walilia juzi, we are the next culprit. Trust me. Trust me. So William Ruto ameweza kuamua kuongoza kwa kifua. Tutalia next. Tutalia alafu taifa hili la Kenya liweze kuelekea the Bangladesh way ama Sri Lanka way. Mahala ambapo wananchi waliweza kuingia palace wakamtimua marais wao kutoka mamlakani. The same same Adani wameweza kufungiwa bank accounts upande wa Switzerland because of corruption cases. India wanafukuzwa kama mbwa nyumbani kwao, wanafukuzwa kama mbwa because of kuwauzia wananchi madawa ya kulevya. Upande wa India, Adani ndio inasimamia the Port of India, but hiyo Port of India wanaitumia kupitisha madawa ya kulevya. What will happen to Kenya kipindi ambapo William Ruto ameweza kupeana port ya Mombasa kuelekea India? Cocaine itajaa hapa nchini. Unanielewa wapenzi watazamaji? Wananchi wameweza kutoa maoni mbalimbali na hisia zao mseto kuhusiana na hichi kitendo cha Adani kuamua kutishia Wakenya ambao wanasema eti kwamba Adani iliweza kupeana pesa ndiposa wakapewa contract. Kuna huyu Elijah Ruto akasema kwamba if Adani paid brokers to get the contract before they start, then it is up to them. Kenyans don't know that. Wanunue hata hii nchi nipewe so tano zangu. Nasikia venye Wakenya wanasema wanunue hata Kenya, kila Mkenya aweze kugawiwa pesa zake. Ona hawa wanatutishia sisi. Sisi tunatishiwa tu na ndoa pamoja na ujimoto. Unasikia venye Gen Z wanaandikia hao watu wa India kwamba sisi wa Kenya tutishiwi, tunatishiwa eti na ndoa na ujimoto. Gen Z ambao mnanitazama, mnaogopa ndoa? Nisiongee watu wasikie. Gen Z, nisiongee kwa sauti watu wasikie. Mnaogopa ndoa? Sio mimi nimesema, nimesoma maoni ya mtu hapa. Mnaogopa ndoa? Gen Z mnaogopa ndoa? Alafu maoni ya mwisho yakawa kutoka kwake Catherine Mbugu akasema kwamba who is he threatening? Kenyans, the Gen Zs. Sasa wanataka kutuchukulia hatua kwa kuweza kusema kwamba Adani ni corrupt, kwa kuweza kusema eti kwamba walipea Kipchumba Murkomen pesa. What is your take, ladies and gentlemen? What can you tell Adani? Are we the people to be threatened? Are you sure this is Adani? Ama huyu ni William Ruto anajificha ndani ya Adani kutishia wananchi? Kumbuka Lawrence Mugambi, jaji wa mahakama ya juu, na yeye ameweza kunyang'anywa maafisa wa polisi na kutishiwa kwa sababu ya kuweza kumhukumu Inspector Generali wa polisi kifungu cha miezi 6 baada ya kuweza kukiuka amri za mahakama. What is your take?